Moja kati ya makala za Janelle aliwahi kuandika kwamba ukiona mambo yafuatayo yanatokea kwenye mahusiano yenu au katika ndoa yenu, ujue kwamba mahusiano au ndoa yenu iko hatarini. Jambo mojawapo ni kwamba ukiona unashindwa kuendelea kumheshimu mwenzi wako, ujue kwamba ndoa iko hatarini. Kwa mfano, fanya tathmini na kujiuliza kwamba je, wakati unamchumbia au wakati mnaanza mahusiano ulivyokuwa unamheshimu na sasa hivi unavyomheshimu, je, bado iko sawa? Grafu inazidi kupanda au grafu inazidi kushuka? Ukiona kwamba grafu inazidi kushuka, ujue kwamba mahusiano yenu au ndoa yenu iko hatarini. Lakini ukiona kwamba grafu inazidi kupanda, ujue kuna kitu fulani kinaenda kufanyika na mahusiano yenu yako salama. Lakini pia jiulize, katikati ya madhaifu ya mwenzi wako, katikati ya changamoto ambazo mke au mume wako anazipitia, je, bado unaendelea kumheshimu au madhaifu na changamoto anazozipitia zinasababisha usimheshimu? Na ukiona kwamba unazidi kumheshimu, jua kwamba ndoa yako inaendelea kuimarika na iko sehemu ambayo ni sahihi. Jambo la pili ambalo jana nilizungumzia ni pale unaposhindwa kumsikiliza mwenzi wako. Hebu jiulize, wakati mnachumbiana au wakati mnaanza mahusiano, ulikuwa huwezi kulala bila kusikiliza sauti yake. Ulikuwa unaitamani sauti yake uisikie ndani ya masikio yako. Muda mwingi ulikuwa unatumia sana kumpigia simu ili angalau tu ile sauti yake iweze kuingia ndani ya moyo wako. Lakini unaweza kujikuta sasa hivi hauna shauku, hauna hamu ya kusikiliza sauti ya mwenzi wako. Ukiona dalili hii inatokea, jua na kuanza kutambua kwamba mahusiano yenu tayari yameshaingia katika shida. Kwa hiyo anza kuchukua hatua. Jambo la tatu ni mahusiano mengine yanaanza kuumbika ndani ya moyo wako. Kwa mfano, unaweza kuanzisha mahusiano mazuri kabisa na watoto wako au wazazi wako au marafiki zako. Watoto wanaweza kuchukua kipaumbele sana, wazazi wako wanaweza wakachukua kipaumbele, marafiki zako wanaweza wakachukua nafasi ya kwanza kuliko mwenzi wako. Kwa hiyo ukiona kwamba watoto au wazazi au marafiki au mtu mwingine anachukua nafasi ambayo mwenzi wako alikuwa nayo, jua kwamba tayari hiyo ndoa au hayo mahusiano yako hatarini. Jambo lingine ni kuwa na mtazamo hasi kwa mwenzi wako, na ndiyo maana John Gottman aliwahi kuja na theory inayosema the Four Horsemen. Katika theory yake anazungumzia criticism, yani kila anachokizungumza mwenzi wako, mme wako, mke wako, wewe unaanza kukipinga, hata kama kile kitu ni kizuri, hata kama kile kitu kina manufaa, lakini unaanza kukipinga tu ili mradi wewe umekipinga. Kitu kingine ni contempt, yani unaanza kujiona uko juu ya mwenzako, unaanza kujiona kwamba wewe ndiwe kila kitu, wewe ndio msemaji wa mwisho, maamuzi yako ni ndio na ni kweli. Kwa hiyo jambo lile nalo mtu anaamua kulifanya kwa sababu tu ya maslahi yake binafsi. Na kitu kingine anakizungumzia ni defensiveness. Kwa maana nyingine, mtu mmoja kati ya wanandoa, awe mke au mme, anaanza kujishusha chini pale ambapo mambo yanaonekana hayako vizuri, panapotokea ugomvi au panapotokea msuguano wa hapa na pale. Kwa hiyo ili yaishe, anaamua kushuka chini na kuanza kukaa kimya. Na kitu kingine ni stonewalling. Katika theory hii anazungumzia kwamba mmoja wenu kati ya ndoa anaamua kukaa kimya, hata kama jambo linamuumiza, hata kama kuna kitu kinamuumiza, lakini yeye anaamua kukaa kimya. Kutokana na theory ya The Four Horsemen ya John Gottman, lakini mtafiti mmoja anaitwa Shaunti Feldhahn kwenye kitabu chake cha Kindness Challenge aliwahi kuzungumzia mambo mazuri sana ambayo kwa kweli yana uhusiano au yana mahusiano makubwa kabisa na hii theory ya The Four Horsemen. Jambo la kwanza anazungumza kwamba usiseme kitu chenye mtazamo hasi kwa mwenzi wako. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anazungumzia mambo ambayo sio chanya kwa mke au mume wake. Kwa hiyo jambo lile linaweza likamkatisha tamaa au likamdidimiza katika kufikiri kwake. Lakini kitu cha pili anachokizungumzia kwenye kitabu chake, anasema kwamba tafuta kitu kimoja chenye uchanya ndani yake na kiseme kwa mwenzi wako. Kwa mfano, mume wako au mke wako anapokuwa ametoka au anapokuwa amerudi kutoka katika shughuli zake au katika kazi zake, jaribu kuzungumza kitu ambacho kinamjenga, kitu ambacho kina mtazamo chanya na si kumkatisha tamaa. Na kwa kufanya hivyo, kuna kitu unakiingiza, kuna ujasiri, kuna ushujaa, kuna upendo unaozungumzia, unaingia ndani ya mtu yule. Lakini jambo la tatu ambalo anazungumzia, anasema kwamba angalau Jaribu kuzungumza au kuonyesha upendo katika mahusiano yako ya mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukatengeneza mazingira ya upendo yakazidi kuumbika kwa mwenzi wako, na ukazidi kumtia moyo, ukazidi kumtia nguvu, hata anapokuwa na changamoto, hata anapokuwa na msongo wa mawazo, hata anapokuwa anapitia katika madhaifu fulani, yawe ni magonjwa nini, lakini unapozidi kumtia nguvu, unapozidi kumtamkia jambo la kiupendo, tayari inaweza kuwa ni chachu ya kuweza kunusuru ndoa yako. Jambo lingine la mwisho kwa siku ya leo ni pale ambapo mke anapokuwa amejifungua. Baadhi ya wanaume wamekuwa wakishindwa kuonyesha mapenzi, wamekuwa wakishindwa kuonyesha mahusiano ya karibu pale mke anapokuwa amepata mtoto au anapokuwa analea mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona kwamba kuna hali fulani ya kunyemelea pale ambapo mwanamke amejifungua au yuko kwenye malezi, na wewe ukashindwa kuonyesha upendo au unapata kigugumizi cha kuendelea kumpenda ndani ya moyo wako, tambua kwamba mahusiano yako hayako vizuri. Kwa hiyo inabidi uyabadilishe kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani? Mwanamke anapokuwa katika hali hiyo, anakuhitaji wewe sana, anahitaji ukaribu wako, anahitaji mahusiano yako ya karibu, anahitaji apate kitu kutoka kwako, anahitaji angalau aambiwe pole, apewe kile ambacho anajisikia ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukiendelea kunyamaza na kujitenga pamoja na yeye, unampa mazingira magumu ya kumlea yule mtoto. Kama unapenda grafu ya mahusiano yako endelee kupanda juu, hakikisha kwamba unapoona dalili hizo ambazo nimezitaja hapo, unakuwa nazo makini, lakini pia unachukua hatua haraka iwezekanavyo. Nachokiamini ni kwamba kila aliyeko kwenye mahusiano anapenda mahusiano yake yawe mazuri. Tafadhali chukua hatua ili uweze kuwa na mahusiano mazuri. Mungu akubariki.